Parokia Mtakatifu Petro na Paulo Mitume.
Of course, leo ni siku ya kipekee katika parokia yetu ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Shangani West, kwani tumeunganika kwa pamoja sisi kama parokia tukijumuisha na vigango vyetu, vigango vitatu katika kusherehekea sikukuu hii muhimu ya Pentekoste. Una nini cha kuwaambia waumini wote wa parokia hii, lakini pia waumini kwa ujumla katika jimbo letu la Mtwara?
Kitu ambacho naweza nikawaambia ni cha kipekee kwanza. Kwanza ni kitu kimeweza kutendeka cha kipekee kwa Mtwara nzima na kwa jimbo zima. Hichi kitu kimeweza kufanyika Shangani West pekee. Kwa hiyo napenda kuwaambia watu ni kitu kwanza kizuri, kinatuunganisha wote kwa pamoja, vigango tofauti ambavyo vinaunda parokia moja. Kwanza kujuana, kuinjilisha kwa pamoja na kuweza kujumuika kwa pamoja kuweza kuieneza Injili.
Lakini pia mkusanyiko huu ilikuwa ni fursa pekee wewe kama kijana dada Loveness Jilili kuhakikisha unahamasisha vijana wengine ambako wapo ndani ya parokia lakini pia wapo nje ya parokia katika kuhamasisha juu ya utume wa VIWAWA. Una nini cha kuwaambia?
Katika utume wa VIWAWA kwa vijana naweza nikawaambia kupitia swala hii tuweze kufanya au shughuli hii, vijana imeonekana ni nguvu kazi ya kanisa. Kwanza kuanzia katika maandalizi ya sherehe yenyewe kwenye maandamano mpaka katika shughuli yenyewe, vijana wameonekana ni nguvu kazi ya taifa ambao wao jumla ndio walisimamia shughuli nzima hiyo.
Lakini pia kwa namna pekee katika kuadhimisha sikukuu hii ya Pentekoste, lakini pia kulikuwa na tafrija mbalimbali, lakini hasa tumeona uzinduzi wa albamu ya watoto wa kipapa katika nyimbo zao za kwaya ambao kwa siku za karibuni walikuwa wanafanya mazoezi, lakini pia tumeona leo wamezindua rasmi kwa mara ya kwanza albamu yao. Una nini cha kuambia utoto mtakatifu wakati huo wanaelekea kuwa vijana, hao hao wanaelekea kuwa WAWATA, hao hao pia wanaelekea kuwa UWAKA ndani ya parokia yetu?
Ndio.
Na nini cha kuambia?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikawaambia watoto, kwanza, kupitia utume wao wa vipapa, kitu ambacho wanajijengea ni uaminifu, cha kwanza, kujiamini, afu pili kumjua Mungu angali bado wapo wadogo.
Bosi. Poa, mambo yakoje? Tushamaliza.
Kati.
Tayari.